Tatu, tunamshukuru Mungu hasa tunapofanya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo parokiani petu Kihesa. Tumshangilie Mungu. Wahehe wanamsemo, sijui kwa sasa kama unaendelea, lakini wazee wa zamani bado wanaukumbuka. Unasema hivi: uwifu mwiko mkomi kumutela sangiro wako yawe, ikiwa na maana kuwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayotutendea siku kwa siku sisi binadamu tunaoishi katika nyakati hizi. Hayo yanaunganika na yale ambayo tumefundishwa katika semina mbalimbali, tumefanya mifungo mbalimbali, tukafanya na hija, tukafanya na mambo ya kurudi kundini wengine, na wengine wanapomshukuru Mungu leo kwa miaka hiyo 25 ya ndoa, wengine 50, wengine siku ya birthday, na kila mmoja kadiri ya nafasi yake. Tunaambiwa na somo la kwanza ambalo tumelisikia likisema hivi: Petro aliwaambia Wayahudi, nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo aliyesulubiwa kuwa Bwana na Kristo. Tunaambiwa walipoyasikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hivyo binadamu anasafiri akiwa hapa duniani kwa mambo kama matatu hivi: anasafiri kiimani, anasafiri kimaadili na anasafiri kimatumaini. Lakini hayo yote yanafungamanishwa na tendo moja linaloitwa upendo. Ndio maana Petro anasimama kama moja ya mitume akitoa hotuba nzuri ya kufundisha watu, hasa habari njema ya wokovu, na baadaye watu wanaelewa nini cha kukifanya. Ndiyo maana wanamuuliza tufanye nini? Na baadaye tunasikia baada ya kuwa wamelielewa neno la Mungu kwa akili zao timamu, kwa uhuru wao kamili na kwa mang'amuzi kadhaa, wanasema basi inabidi tubatizwe, tuwe taifa jipya, tuwe taifa la agano jipya na lenye kumwelewa Mungu katika safari ya kutafuta uzima wa milele. Tunaambiwa Petro akawaambia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipopokea neno lake wakabatizwa. Siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tunapoona watu wanabatizwa hapa parokiani, tunapoona watu wanabatizwa katika jumuiya zetu ndogo ndogo, tunapoona watu wanabatizwa katika vigango vyetu, tujue kazi ya Roho Mtakatifu inafanya kazi vizuri, na kwamba Roho Mtakatifu yupo kazini akililinda kanisa lake na watu wake. Na hivi wenzetu waliongezeka. Hivyo leo hii tunapokuwa ndani ya jubilei hii ya jumuiya ndogo ndogo na tunapofanya kilele cha miaka 50, tujue kwamba sio kwamba leo ndio tunahitimisha utume wetu, la hasha, bali ndio sasa tunatakiwa kuanza kazi upya, hasa ya ufundishaji habari njema, ya kulea hata watoto wetu, tukijilea wenyewe, hasa katika kumtafuta Mungu kiimani, kimaadili na kumpenda, na katika utume wetu uwe ni utume uliotukuka. Juzi juzi hapa mmoja alirushia kibonzo kimoja kwenye mtandao kikisema hivi: bwana mmoja amemuuliza mkewe maswali matatu kwamba tunajua tulizaliwa, unajua tunaishi, unajua tunavyopendana hivi, asubuhi tukiamka tunasalimiana, lakini tujue kwamba kuna siku Mungu atatuita kwa njia ya kifo. Swali la kwanza, bwana yule akamuuliza mkewe, hivi nikifa we Mama Jamila, Hizo hazimtoshi kwa sababu yeye ni mrefu. Kwa hiyo kinaweza kikawa ni kibonzo, lakini kikawa na uhalisia fulani. Somo hili Petro anapohubiri kwa juhudi zote, tunasikia watu wanaisikia sauti hiyo, wanalisikia neno hilo na wanafanya maamuzi ya kicho. Hivi hata sisi wapendwa wana parokia ya Kihesa, kusema tu kwamba leo tuko katika kilele cha jumuiya ndogo ndogo miaka 50 haitoshi. Tuanze maisha upya. Pale ambapo tulilegalega katika kupuuza jumuiya ndogo ndogo, sasa hata watu wakipita huko mtaani waseme hawa kweli ni Wakatoliki wa Kihesa. Na hiyo ni ishara tosha kwamba tutakuwa tumekomaa kama hawa wanafanya uamuzi wa kubatizwa na kuanza kuwa familia mpya ya Agano Jipya. Kwa hiyo hata sisi tuanze maisha mapya kwamba tuonekane kwa maisha yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, tunaangaza popote tunapowepo. Na hata hapo tungesoma hata Injili nyingine amesema kwa matendo yenu mema mtawafanya watu wapate nafasi ya kumsifu Mungu. Na hivi leo tutakapoondoka jioni, watu waseme kwa kweli Mungu ametukuzwa, tunaona harufu ya Mungu kupitia watu wale ambao walikuwa katika kilele hicho cha kuhitimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Tena katika somo la pili tumesikia Petro huyo huyo akieleza vizuri katika waraka wake ule wa kwanza sura ya 4 aya ya 7 mpaka aya ya 11. Anasema iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unikiana, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana. Na anaendelea na mengine, anaanza vizuri kabisa, iweni na akili. Wapendwa wana Kihesa, tutumie akili tuliyopewa na Mungu, hasa katika swala la kusali, la kulea watoto wetu, la kuleana wenyewe, la kushauriana wenyewe, la kuchukuliana wenyewe, la kusameheana wenyewe, la kuleta umoja pamoja. Tusafiri kama parokia, tusafiri kama kigango, lakini tukijua kwamba lengo letu ni kutafuta uzima wa milele. Na hivi tusipotumia akili katika sala, ndipo pale tunapoona kwamba mara nyingi akitokea mzee mmoja akijiita na yeye ana mambo ya kuvuviwa. Maana siku hizi watu wanasema ili uonekane wa maana na wewe lazima uonekane kwamba umevuviwa. Na hivi mmoja anaweza akawa jana yake alilewa ulanzi wa mkami, asubuhi akaamka akajitangaza tu, na mimi ni paroko wa parokia ya Kihesa na uwezo wa kuombea. Tunakuuliza wewe mwenzetu, haya umetoa wapi? Anasema Roho wa Bwana amenishukia. Wapendwa, tunapobatizwa tunampata Roho Mtakatifu. Tunapopata sakramenti ya kipaimara kama waliopata jana hapa na waliobatizwa jana, hao wote wamempokea Roho Mtakatifu na wakaimarishwa na sakramenti ya kipaimara, kwamba hawa ni askari hodari wa Yesu Kristo, kwamba wawe ni mashahidi wa imani, wawe ni mashahidi wa mafundisho ya kanisa, wawe ni kielelezo, wawe ni nuru ya ulimwengu. Lakini cha ajabu na kinachoshangaza ndiyo hicho kwamba wengi tunabatiza wengi sana sisi mapadri, tunafungisha ndoa nyingi sana, na muda fulani na send off sisi tunazaleta juzi ni saa send off hapa, tunasendisha wengi sana kwamba sasa umekuwa achana na mama yako na kukaa kwa bibi yako na kwa shangazi yako. Vinginevyo ukibaki hapa utakuwa kama mtoto yatima, sababu mtoto yatima akizoea kukaa kwa bibi yake, akawa kila siku bibi yake anamlisha viazi, kila akiamka akiona jua limechomoza anaanza, bibi yangu kingamba changu cha jana afadhali. Hayo si maisha. Kwa hiyo sasa hapa tunaambiwa iweni na akili katika kukesha. Kwa hiyo tukeshe kama familia, tukeshe kama parokia, tukeshe kama kigango, tukeshe kama jumuiya, kwa sababu haya yote jumuiya ndogo ndogo tunasema ndio msingi wenyewe wa kanisa. Unaanzia kwenye familia, baba na mama.
Wawe ni watu wa kusali, na wakiwa watu wa kusali watafundisha hata watoto wao, na huko ndiko tunapopata hata mito mitakatifu. Mtoto akilelewa na mama vizuri na baba vizuri katika masuala ya kusali, masuala ya kwenda kanisani, kwenda kwenye jumuiya na hata kushiriki mambo mbalimbali ya kanisa, haki na wajibu wanasema siku hizi, utaona baadaye kanisa hilo limestawi, familia hizo zimestawi, na hata misukosuko mingine inatatuliwa. Na hivi tunakumbushwa siku ya leo kwamba si tu kujiita wanajumuiya kama hatushiriki kusali. Tumeambiwa na neno la Mungu, iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Tupendane kama wanajumuiya, tupendane kama wanafamilia, tupendane kama wanaparokia, na tupendane kama binadamu tulioumbwa na Mungu wenye sura na mfano wake. Neno upendo ni dogo sana katika kulisema kwake, lakini ukilitazama ni neno pana sana. Ndiyo maana wenzetu Wagiriki wameweka aina nne za mapendo. Nitasema chache chache, nitasema kwa sifa chache tu za aina hizo. Wana aina nne za mapendo au Wagiriki wanasema hivi, upendo wa kwanza kabisa unaitwa eros love, ni upendo wa kiudanganyifu, na wengi tumeanzia huko mpaka tumeoana. Pale ambapo wengine mlichumbiwa na wengine mkachumbia, mmoja alikwambia hivi, na kuona una macho kama mayai ya mbuni, kumbe mbuni wenyewe hawana. Akaendelea akasema, masikio yako napoyaona ni kama kalai la bibi yangu, kumbe bibi mwenyewe hana kalai hiyo. Akaendelea akasema, ukicheka na kuniangalia ni kama unaniita huku hakuiti. Hivyo kwa Wagiriki wanasema hivi, wengi walianzia huko na baadaye wakaoana. Ndio maana leo hii tukisema tuulizane maswali, kila mmoja anaweza akatolea mambo mengi sana. Wewe mama, wewe baba, ukisema uhesabu wale uliosema unawachukulia kipindi hicho, unaweza ukajaza basi la Mwafrika wakajaa kabisa. Wewe jaribu kupiga hesabu waliosema watakuoa au utaolewa naye wako wangapi? Aliyekuja kukuoa ndiyo yule aliyesema ukweli. Ndio maana anasema ukiona mtu anasema nakupenda sana, ile sana ni uongo. Aseme tu nakupenda kama Mungu anavyosema nawapenda watu wangu, basi. Lakini sisi tunaongeza sana, ile sana ndiyo inapotupotesha pale pale. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya upendo kadiri ya Wagiriki wanasema unaitwa philia love, upendo wa baba, mama na watoto. Ndio msingi wa familia unapoanzia, kwamba baba wapende watoto wao, mama wapende watoto wao, na watoto wenyewe wawapende wazazi wao. Na leo umekuja na mabango hapo, nilikuwa naangalia kila bango lilikuwa na ujumbe wake, kila bango lilikuwa na ujumbe wake. Hakuna aliyekuja na bango ambalo halijaandikwa chochote. Tumeona lingine pale limeandikwa, enyi watoto watiini wazazi wenu. Wengine anasema mtendee mwenzako kama unavyotaka kutendea mwenyewe. Nyingine nikaona pale imeandikwa usihukumu usije. Hayo yote ni kuleana. Kwa hiyo aina ya pili hiyo ndio inaitwa philia love, ndio kiini cha leo ambapo tuko sasa kama familia moja, kama kiparokia, kwamba jumuiya ndogo ndogo ni sehemu ya familia, na kama ndio msingi wa kanisa, jumuiya hizo tuzilinde, na jumuiya hizo tuzituze, na jumuiya hizo tuzipe heshima yake. Na hivi mmoja kama hashiriki shiriki katika mambo ya jumuiya, ujue huyo ndiye anayetuletea shida muda fulani ikitokea mmoja amefariki. Hata jana nilienda kumzika mtu hapo nyumbani Bigiri hapo, watu walijaa kama mlivyojaa hivi. Hiyo nikawaambia ni dalili kwamba yule alikuwepo kwenye jumuiya, kwamba alishiriki nani. Hivi wapendwa, tuzithamini sana jumuiya ndogo ndogo, kama wanavyosema hata hawa Wagiriki kwamba hiyo inaitwa ni philia love. Upendo uwepo kati ya familia zetu, isionekane mmoja anategea tegea hata katika malezi. Siku hizi kumekuwa na kesi nyingi sana, utaona mama anasema nyumbani, bwana baba hawajibiki, au baadaye baba anasema mama huyu haeleweki, na baadaye ukiwaita wote ofisini anasema padri alijitetea tu, wote hatueleweki. Sasa kama wote hatueleweki, tunaelekea wapi? Wapendwa, tukio hili litusaidie kwamba tunaanza sasa kwenda kuanza maisha mapya. Aina ya tatu ya upendo kadiri ya Wagiriki unaitwa Wamesema huu ni upendo wa kule ulikooa na kule ulikoolewa. Ndiyo maana kukiwa na shida pande zote zinahusika. Kama mmoja anaumwa, basi pande zote kwa mena ke wanahusika. Ndiyo maana hayo yote wanaeleza, na wa mwisho kabisa ndio sasa mnaosikia unaoitwa agape love. Huo ndio tunaotakia ninyi wanafamilia uwepo kati yenu kwamba ni upendo wa kimungu. Wenzetu wameweka aina nne hizo za upendo. Kwa hivyo tuenzi siku hii ya leo katika somo hili la pili linaposema tufanye juhudi nyingi katika kumtafuta Mungu, lakini tukipendana. Na mwishoni anahitimisha akisema hivi katika somo hili, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza na yeye hata milele na milele. Na hivyo wapendwa, tumesafiri muda mrefu, tumefundishwa muda mrefu, tumeelekezana muda mrefu juu ya jumuiya ndogo ndogo. Nafikiri sasa baada ya kilele hiki, jumuiya hizi sidhani kama paroko atapata shida tena ya kwamba zinalegalega maeneo fulani. Tukaoneshe kwamba sasa kwa kweli tumeanza maisha mapya na sasa tuko juu katika maana kwamba kila mmoja atawajibika. Akina baba mara nyingi wamesema ndio wanaokuwa wavivu sana kufika kwenye jumuiya. Ukifuatilia kuna ukweli, kwa sababu watu tunaenda kusali hata vigangoni, hata kwenye jumuiya. Unaenda kigango fulani, utaona kigango kile akina baba wawili au mmoja. Ukiwauliza kina mama wenzenu wako wapi, utasikia wanalinda nyumba. Nyumba, wanasema wanalinda nyumba. Siku zote wanalinda nyumba. Kwa nini msibadilishane? Kwa akina baba wapendwa, niwaombe siku ya leo, habari ya kulinda nyumba mpeane zamu. Siku nyingi nabaki mama, na hapa mjini misa ziko nyingi tu. Ukija ya asubuhi, ya pili ile mama analinda nyumba. Huna cha sababu ya kujitetea wewe unayekaa mjini huko kwamba nilikuwa nalinda nyumba. Mnaweza mkaja wote, watoto wakabaki kulinda nyumba. Wakaja misa ya watoto. Sasa wewe unajitetea unalinda nyumba misa zote tano. Halafu unatarajia kwamba ukipata shida ya ugonjwa padre aje haraka haraka tu, au ukitokea mmoja amefariki. Ndio hapo hapo na sheria za kanisa watu tunaeleza vizuri sana sisi mapadre, kusudi mmoja asianze kumlaumu wala paroko wala paroko msaidizi wala padre yeyote anayehudumu maeneo yale. Sheria zinaeleza hivi: Mkristo ashiriki kusali wapi? Kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye familia yake, kigangoni, parokiani, na hata matukio sikukuu. Anasema sikukuu kubwa kama hizi za amri, ashiriki mtu huyu. Kama mmoja hashiriki katika mambo ya kanisa, msianze kuweka mtego kwamba tusubiri hivi padre anakuja kuzika au haziki. Umeambiwa kwamba uwepo katika sakramenti za kanisa. Funga ndoa, hutaki kufunga ndoa. Nenda kwenye jumuiya, uende. Shiriki zaka, kushiriki. Shiriki michango mbalimbali ya maendeleo ya kanisa, kushiriki. Alafu sasa unavizia, ngoja. Akifariki mmoja, sasa mmoja anasema tuone, je, padre atakuja kuzika au haji kuzika? Asipotokea ndio hapo sasa unasikia ehe, umeona hiyo? Kanisa linamlea mtu kimwili na ndio maana lina taratibu kwamba umebatizwa una haki ya kuzikwa kama Mkristo. Ndio maana wameelezwa hivi, Wakristo wana haki ya kumzika padri wao akifariki, na padre ana haki ya kuwazika Wakristo wake wakifariki kisheria. Kwa hiyo kila mmoja hapa anadaiwa, mimi padre nadaiwa na mwenzangu nadaiwa. Kwa hiyo lugha nyingine leo hii iwe fundisho kwetu wapendwa, tukabadili mwenendo wetu. Kama mmoja bado amejiweka kwenye vikwazo fulani fulani, tusiwekeane mtego kwamba tuone baada ya hapo kitafuata ni turudi kwenye sakramenti. Na wanasema hivi, hata jana nilikuwa napotoka Madibira huko, nafika maeneo fulani nikaona lori fulani limeandikwa hivi. Sasa lile ni kama linawazungumzia wanaume, liko kukomana mke wako kwa sababu wanaozaliwa wazuri wako wengi sana. Hilo ni lori sawa. Hiyo ndio limeandikwa hivi. Na ninapofika hapo jirani na mlima wa Ipogoro hapo kwanza kupandisha mlima hivi, nikaona mmoja na yeye anaendesha Fulani hivi kamechoka, lakini kana ujumbe pale nyuma, baba yako anayo. Sasa kwa mazingira kama hayo tusianze kutengeana kwamba hebu tuone mazingira gani. Tunapohitimisha sherehe hizi kama tunavyosema, ziwe ni sherehe za amani, sherehe za furaha, na tusafiri pamoja nyanja zote. Tuna watawa hapa wanahudumu huko katika maeneo mbalimbali, tushirikiane pamoja kama kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume kama tulivyoachiwa hapo. Kwa kweli Mungu anatubariki. Tunaona masomo yanayosema yanahitimisha yote kwamba tuyafanye yote na Mungu apate kufanya kutukuzwa. Katika Injili tumesikia Yesu, Maria na Yosefu. Wazazi hawa wanajua kuna mtoto anatakiwa kulelewa, ndio maana mnasikia wanaenda naye hekaluni kufanya nini? Ajue habari za kusali, ajue sala, ajue namna ya kulelewa kiroho. Na baadaye mnasikia, kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 12, baadaye wanajua labda yuko na wenzake kwenye msafara huko, wanarudi huko, wanaona mtoto hayupo, wanafanya juhudi za kumtafuta mtoto, yupo wapi? Malezi. Na hivi kama mama unarudi nyumbani unaona watoto hawapo, alafu nao ukabaki tu, au baba unarudi nyumbani unakuta watoto hawapo, ukabaki tu, za watakuwa wamelala hapo, uwajibiki sawa sawa. Hakikisha watoto wako wako salama. Na nyakati za leo kuna changamoto nyingi sana. Kuna watu wanaiba watoto watu, anakuja tu mtoto anaenda naye wapi? Sasa usipokuwa makini, sema umerudi nyumbani, kumbe wakorofi na wajanja wamebeba, wameenda naye. Kwa wapendwa, tukio hili na injili hii tukumbushe wajibu wetu kulea watoto wetu kiimani, kulea watoto wetu kimaadili, kwa sababu ndipo tunaposafiri kwamba kama familia moja, na hivi kila mmoja akawajibika vizuri, hata Mungu atafurahi kwamba alituleta hapa duniani tunawajibika. Ndio maana tunasema haki na wajibu, na hivi wanamlea na kumwelekeza kwamba yanayotakiwa kufanyika ni haya. Lakini unaona Yesu baadaye anawajibu vizuri kabisa kwamba ndugu zangu ni kina nani? Neno la Mungu lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tuwe ni watu wazuri kabisa, hasa wa kusikiliza neno la Mungu. Na hivi tulipe na neno la Mungu nafasi katika maisha yetu, na tuwe ni watu tunaopokea sakramenti mbalimbali. Maana katika kupokea sakramenti mbalimbali ndipo tunapopata neema. Tunaposikiliza neno la Mungu na kuliishi, ndipo linapotubadilisha na kuwa watu wema. Lakini tukaziacha sakramenti mbalimbali pembezoni, ndipo tunapoanza kutafuta mafundisho yasiyoeleweka. Ndio maana hata sheria za kanisa zinasema hivi, Mkristo anaweza akazuiwa asizikwe kama amekufa kwa mambo yafuatayo. Kama alikuwa hashiriki mambo ya jumuiya kama nilivyosema, huyo asipate mazishi. Pili, kama alikana dini yake hadharani, anakana kabisa dini yake kwamba mimi si Mkatoliki wala hashiriki mambo ya Kikatoliki, huyo asipate mazishi, sheria za kanisa zinasema. Na kama mmoja alienda kushiriki mafundisho ambayo si ya kanisa Katoliki, yaani unaacha misa takatifu hapa, unaacha kuja kuabudu Yesu wa Ekaristi hapa, tunakusikia unafuatilia miujiza ya maeneo fulani fulani ambako wala si sahihi huko. Kwa kweli tuseme siku ya leo tuko hapa mapadri watatu na shemasi, si ndio wazee wa kanisa hapa? Tuko mapadri watatu hapa, yuko paroko, paroko msaidizi na mimi padri mwenyeji wenu hapa. Tunasema hivi, haturuhusu mtu kwenda huko kutafuta sijui miujiza na kwenda kusikiliza mafundisho ya watu. Tukisikia na tukajua ni we mwenyewe, na nyinyi wanajumuiya msikilize vizuri, tukajua ni we mwenyewe, tutakaposema hakuna mazishi huku tuna taarifa rasmi, msiseme hawa bwana sasa wanaanza kutukatili. Haki na wajibu. Na hivi tuache kufuata miujiza, na ile wala sio miujiza, ni usanii tu fulani. Ndio maana watakwambia hata huko mnakotoka utaona mabango wamebandika, ni ya ukorofi tu, wanatafuta pesa. Utasikia mchungaji maarufu miti mirefu, jina lenyewe tayari umeshasikia miti mirefu, maana hakuna kinachoendelea. Ana roho wa Bwana katika kuhudumu mambo yafuatayo: wenye kisukari watapona.
Maanake hospitali hazihitajiki. Wenye kisukari watapona, wenye presha ya juu na chini watapona, wenye makegete makubwa, wenye pua sijui kubwa kama meta ya ulazi, sijui mtu ameweka tu. Sikiliza wewe, vilema watatembea, sijui watafufuliwa. Ukiona mtu anasema hivyo, shamba la Mungu tunalo hapo na kule Ugere, tupeleke pale.